Maasaini, hebu mulikia watu. Hii ofisi sipigangi kelele tu, kwa sababu nataka ukweli, kila mtu ajue. Mimi nimetoka kwa mama mmoja mlemavu hapa Maasaini. Huyu mama ameteswa na huyo David Nyandro, huyo chief land registrar, na nimekuja huku kwa sababu nilikuwa nataka niwe na cases 10 zenye niko na evidence, na ile evidence niko naye nataka kuambia PS na CS before court iamue, kwa sababu koti nitaenda hata siku ya court hearing iko Oktoba, nitakuwa huko na nitaenda na hii evidence, na pia wakili wangu aweke evidence. David sijui Nyandroro, sijui Nandroro, huyo chief land registrar ameibia watu, wamechoka, watu wanalia. Excellency the President, ni aibu sana mimi nikisapoti mtu kama Gachagua leo, watu wa kutoka Isiolo wakiongea ile lugha naongea. Mara yangu ya kwanza kusapoti Gachagua ni leo, kwa sababu ile wamama wametoka Isiolo wanalia juu ya huyu mtu, na wanalia juu yake kwa sababu yeye anajua ako kwa ofisi illegally, anaiba kila kitu. Anataka kuambia PS uko na nguvu ya kusimamisha huyu mwizi. Huyu chief land registrar huyu David Nyandroro, sijui Nyandroro, sijui nini, pale survey ameweka mtu anaitwa Chege. Registrar wengine wote hakuna yule anaweza pata file. Huyu anachukuanga file anaziweka semba kwake, Chege anachukua anaziweka semba kwake, kwa sababu wako kwa ofisi illegally. Na nataka kuambia PS, wewe nakupea heshima na wewe ni mtu wangu. Mimi ni supporter wa Ruto number 1. Mtu kama ni mwizi, ni mwizi. Kama wewe nilikuletea hiyo barua ya huyo mama na nikapelekea PS, ulimpea hata kuongea, alikuwa anaongea na maringo. Kwa sababu ya nini? Amewekwa hapo na koti juu ni mwizi. Na nataka kuambia PS, kesho simamisha huyu mwizi. Mimi niko Maasaini juu ya evidence. Niko hapa kwa sababu najua alienda Roundhouse akapewa pesa ya hii shamba, na niko na evidence na watu wa anti-corruption, hakuna kitu mnafanya. Endeni kwa shamba sahii watu mpate mafaili imewekwa, mchukue hizo faili muulize kwa nini zimewekwa, muite wenyewe ndio mtasikia maneno. Enda kwa Chege, enda kwa huyu David Nyandruor, anaitwa Nyandruor, uende upate yeye ndiye ako na faili zote zile kubwa kubwa, zile zenye maskini wanalia walemavu. Kwa hivyo kitu naomba hata majaji wetu, High Court ilisema yeye hayuko na nguvu, hana uwezo. Kuna jamaa sijui anaitwa Nandi anafaa awe kwa ofisi. Huyo jamaa awekwe kwa ofisi na atolewe mara moja. Na nataka kuambia PS, wacha kuambiwa ukiweka watu wako ama watu wenu kwa ofisi ni ukabila. Wakati ya Uhuru walikuwa hizo ofisi zilikuwa na nani? Wakati ya Kibaki hizo ofisi zilikuwa na akina nani? Weka watu wenu wale utatoa onda, wale utakuwa unaongea wanasaidia Wakenya. Wacha kuweka mwizi. Na tarehe ya koti, David Chief Land Registrar, tarehe za koti hiyo iko hapo Court of Appeal. Nitakuwa hapo, nitakuwa hapo. Na naomba majaji wetu, ukiona Makarina anasema mtu ni mwizi, chunguza, utapata ni mwizi. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais na Deputy President, hii mambo niliambia PS, huyu mtu ni mwizi. Mkisikia nikiita mtu mwizi, ni mwizi na ni mwizi, na ndiye anafanya rais aharibiwe jina. Land unaenda unapata mama ako na title yake inakansoliwa, inapewa mwingine. Unapata yatima anakansoliwa, inapewa mwingine. Unapata mlemavu hana miguu, hana macho. Kama huyu nimetoka kuona Kajiado, niko na evidence. Enda Meru, badala kuwekwa land registrar ameweka mtu anaitwa Mweti. Mweti ni surveyor. Enda Isiolo, enda wapi, kila mahali watu wanalia Excellency. Hiyo mimi nasimama kando. Excellency, vile ulifanya mambo ya Herodhi, ukaweka system yenye inaangalia. Ambia PS ni ndugu yangu, mwambie act mara moja.
Ambia PS act mara moja, ambia CS act mara moja. Watu wanalia, watu wanaumia, na siwezi kubali. Asante, asante Mheshimiwa Rais, mimi ni wa two term, si ati kwa sababu natoa serikali mahali naona makosa. Chege na huyu watoke waende kabisa, ni wezi. Anaweka saini na mkono ya left. Ukitoa pesa unaambiwa ni nzuri, usipotoa anakuja anaweka na mkono ya right kwa title. Ni wezi. Na hizo faili zote wameweka archive zote, naomba serikali waende waangalie, zitolewe, muite wenyewe, na ndio rais atajua naongea ukweli. Hao ni wezi, wako na mabilioni, na huyu kama chief land registrar anaiba kwa sababu anajua ako kwa ofisi illegal, na ni takataka itatoka hapo. Asante, asante.